You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wiki iliyopita The Hitmaker wa Panda Desiigner aliweka wazi kuwa anapitia changamoto, matatizo ya kiakili na kuwa anahitaji msaada wa kimatibabu, na hii ni kutokana na kile ambacho kilitokea last week alipokuwa ndani ya ndege kuutoa uume wake mbele ya abiria wenzake na kusababisha sintofahamu, na lichokuwa ikiwekwa hadharani nini ambacho kilitokea mpaka Desiigner kufanya kitendo kile. Sasa kama ambavyo vyanzo mbalimbali vya kihabari vilitoa taarifa hii vikisema kuwa rapper huyo alikuwa ni miongoni mwa wale mastaa ambao alikuwa Thailand kwenye tamasha la Rolling Loud Festival kama performer, na alipokuwa sasa akirejea Minneapolis huko nchini Marekani ndani ya ndege ya Delta Flight alitoa uume wake mbele ya abiria wenzake, na hiki ni kitendo ambacho alipotoa tu Minneapolis akakamatwa kwa muda na maofisa usalama na kumhoji na baadaye kuweza kumwachia. Sasa taarifa mpya ambazo zimetoka according to TMZ zimesema kuwa rapper Desiigner amefunguliwa mashtaka kwa kitendo ambacho alikifanya kutoa uume mbele ya abiria wenzake kwenye Delta Flight, na sio hivyo tu, kuamua kujichua alipokuwa ameketi kwenye siti yake, na kwa kipindi ambacho alikuwa kikifanya kitendo hicho ndani ya ndege, mmoja ya abiria alimwomba mara kadhaa kuacha kufanya vitendo hivyo, lakini hakusikia. Na kwa hili ni tukio ambalo lilipelekea sasa kutoa taarifa kwa wahudumu wa ndege, na kisha takriban watu kama wawili ambao walitajwa kuwa ni marafiki zake wakaanza kumzuia kutokufanya hicho kitendo. Lakini pia kama uthibitisho, FBI walipata mafuta ambayo rapa huyo aliyadondosha alipokuwa akitaka kujaribu kuhama kwenye siti ambayo alikuwa amekaa mwanzo. So hiki ndicho ambacho kimemkuta kwa sasa rapa huyu Desiigner, kwa hiki kitendo ambacho wengi wameonyesha kutokufurahishwa, hasa wengine wakisema kuwa ni cha ajabu, lakini tangu mwanzo baada ya tukio hilo kutokea wiki iliyopita aliomba radhi na kusema kuwa ana matatizo ya kiakili ambayo yanamsumbua, hivyo alikuwa akihitaji msaada wa kimatibabu, lakini tayari amekwisha kufunguliwa mashtaka. Ona kipi cha kusema. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.